Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Okay, habari yako Mtanzania na mdau wa sports kwa hapa Tanzania. Hii ni Lindi Yetu TV na tumefika hapa katika uwanja wa Taifa. Tuna mtanange mzito kati ya Simba na Waarabu kutoka kwa Uarabuni, na jinsi ambavyo unaona highlight ya watu ni mashabiki wakubwa kabisa wa Simba wamefika hapa kwa ajili ya kuisupport timu yao. Naweza kupiga story na mashabiki wawili watatu wa Simba na tukajua kitu gani ambacho wao wanajivunia, kitu gani ambacho wamejiandaa nacho, kwa sababu tukifikiria siku ya jana Simba wameingia fainali katika Mapinduzi Cup, leo hii tena Simba wapo katika uwanja huu wa Taifa wakipambana na Waarabu. Unapiga story na baadhi ya mashabiki wa Simba tujue mawili matatu. Habari yako bro?
Salama, vipi hali?
Kama kawaida.
Sawa kafi kabisa.
Jana mmeweza kufanikiwa kufika fainali katika Ligi ya Mapinduzi, leo tena mko na Waarabu. Ndio. Kitu gani ambacho unaweza kuambia washabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba napenda kuambia leo tunaupokea ubingwa. Tu ushindi. Salama.
Waarabu mtawaweza?
Tunawaweza weupe kabisa wale. Naamini kocha atakuwa amefanya mabadiliko madogo madogo kulingana na mechi iliyopita. Kama kuna makosa katika mechi ya Mkana, naamini kabisa kocha atafanya mabadiliko na marekebisho madogo madogo na ushindi utapatikana.
Ukiwa kama mpenzi kabisa wa Simba, naona umevaa Chama. Hebu nitajie wachezaji wako watatu pendwa kabisa katika klabu ile ya Simba.
Kwanza Triple C, Meddie Kagere, Emmanuel Okwi, Kichuya.
Kichuya. Basi sawa. Jinsi ambavyo umemsikia, huyo ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba wamefika hapa katika uwanja huu wa Taifa kuweza kushuhudia kitu ambacho kinaendelea, jinsi ambavyo timu yao inaweza kawaadhibu vyema Waarabu. Tunaweza kupiga story na shabiki mwingine wa Simba tujue mawili matatu kutoka kwa sababu hii ni moja kati ya michezo pendwa kabisa ama michezo muhimu kabisa katika klabu ya Simba. Lindi Yetu TV tunapiga story na aina ya mashabiki. Nataka nipige story na shabiki mmoja, naona ana kama kibahasha hapa, nataka tujue ni
Hii hapa hii.
kila goli pesa nanunua magoli, Chama goli moja milioni 20. Eh bana, goli moja la Chama linanunuliwa milioni 20. Inakuwaje bro?
Fresh kabisa kama kawaida.
Kama kawa. Hii ni jinsi gani ambavyo una mapenzi ya dhati kwa Chama?
Da, imezidi zaidi yani kwamba hata hicha baba nitauza nimpe milioni 20 yake Chama.
Kwa hiyo Chama kitupia leo,
Nampa hicha moja tunauza kabisa, tunachukua hela yetu.
hebu niambie leo Simba umetegemea kuona kitu gani kwa Simba kwa sababu tunapambana na Waarabu?
Nategemea kuona vitu vizuri sana. Sababu mechi iliyopita tulifanya vizuri na hii nahisi tutafanya vizuri zaidi.
Kwenye klabu ya Simba pale, hebu niambie aina ya tatu ya wachezaji ambao wewe unawavutia.
Wanivutia mtu kama Hassan Dilunga, HD, Meddie Kagere na Chama ndio wanivutia sana.
Ikitokea sasa leo Chama akakutana na wewe uso kwa uso, kitu gani ambacho unaweza kumwambia, labda tukiachilia mbali hii milioni 20 ambayo umemwahidi kama goli moja akilifunga?
Yaani namkubali sana, nitamwambia aendelee kupambana zaidi, aendelee kuitumikia timu ya Simba vizuri. Tuzidi kupata ushindi na tufike mbali.
Hii ni Lindi Yetu TV, tuko hapa Taifa, tunaendelea kupiga story na mashabiki. Endelea kubaki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Twitter na Facebook /Lindi Yetu TV. Hii ni harakati Simba hana wasiwasi kabisa, yuko anaperuzi na kudadis. Kitu bro, inakuwaje?
Bomba na kwaje?
Kwanza umependeza kutokana na jinsi ambavyo uzi umevaa.
Kama kawaida mnyama si unajua huwa akosei yani.
Ukiwa kama shabiki wa Simba kabisa, unaweza jinsi gani ambavyo unaweza kuwaambia mashabiki wenzio wa Simba kuhusiana na mechi ya leo?
Mechi ya leo yani pointi tatu muhimu kama kawaida yani, hatukosei.
Kiuchache ungependekeza labda Simba ishinde goli ngapi? Kiuchache yani hamna yani.
Hamna sisi tunazoea 4G huwa hatubahatishi.
4G mbele ya Waarabu.
Mbele Waarabu atafurukuta nini kwetu sisi ndio wabongo bana.
Jana naona timu ya Simba imeweza kufuzu na kuingia fainali katika Ligi Mapinduzi ambayo Zanzibar ambayo itaenda kufanyika kisiwani Pemba. Leo tena Simba iko katika uwanja huu wa Taifa. Jinsi gani ambavyo kikosi cha Simba kina kikosi kikubwa kuweza kugawa katika partition zote hizi mbili. Ukiwa kama shabiki wa Simba sasa, unaiona wapi timu yako sasa hivi?
Yaani Simba kwanza niseme Simba kama Simba ina kikosi kipana. Jana tumechezesha kikosi namba 3. Na hapa namba 2 hakijacheza na namba 1, namba 2 kiko Dar es Salaam. Zanzibar tumeacha ni kikosi namba 3, tunajiamini. Simba ina kikosi kikubwa na tuna wachezaji wa kutosha. Ni kuongeza tu yani zile chachu yani, si unajua tena vionjo yani. Wachezaji waweze kumuelewa na usikivu na kusikilizana basi.
Najua katika timu kuna mapenzi pia. Hebu niambie kati ya wachezaji watatu wa Simba ambao wewe kidogo huwa wanakuvutia zaidi.
Kule jamaa yani ukitaja lazima umtaje Chama. Namuelewa.
Wa pili, watatu.
Kuna Kagere pale. Kuna Nyonzima, Nyonzima namkubali japokuwa ni ila namkubali.
Basi sawa, asante sana. Hawa ni mashabiki wa Simba wakizungumzia jinsi gani ambavyo aina ya wachezaji ambao wenyewe wanaoelewa katika klabu yao ya Simba na kitu gani ambacho wamependa kumshauri kocha wao wa Simba akifanye. Hapa tupo katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam, ndipo ambapo mtanange utapigwa kati ya Simba na timu kutoka Uarabuni. Lindi Yetu baba, kuna mama pia. Haijalishi kwamba kuna Simba afu kukosekana na Uyanga. Kwenye shabiki wa kiume hawezi kukosekana na shabiki wa kike. Ninaye shabiki wa kike wa klabu ya Simba, naye pia amefika hapa katika uwanja huu wa Taifa kuweza kushuhudia mtanange ambao utapigwa na klabu ya Simba pamoja na Waarabu. Dada, habari yako?
Salama.
Kama kawaida.
Fresh.
Yaani kuanzia chini mpaka juu kote ni Simba.
Simba.
Utaki utani.
Hata ukinikata hapa damu Simba.
Kwa sababu ni nyekundu. Hebu tuambie, timu ya taifa ya Simba jana imefika fainali katika kombe la mashindano Mapinduzi Zanzibar. Leo hii tena Simba tunapambana na Waarabu katika uwanja huu wa Taifa. Tuambie kitu gani ambacho unakitegemea kutoka katika klabu yako ya Simba?
Nategemea mazuri kwa sababu timu yangu naiamini. Na expect ushindi. Nategemea ushindi.
Umekuja, umeshuhudia mechi zingapi za Simba tangu ligi ianze?
Ya kwa taifa ndo leo mara ya kwanza, yani tangu uwanja umezinduliwa ndo mara ya kwanza. Maana mimi sio mkazi wa Dar es Salaam. Nimekuja, nimetokea Arusha kwa ajili ya mechi ya Simba.
Umetoka Arusha umeifuata mtanange huu?
Yes. Nimekuja kwa ajili ya kuangalia mechi ya Simba.
Hebu niambie, katika kikosi cha Simba kile, aina gani wachezaji au ni wachezaji wangapi ambao wewe kidogo ukiwaona hivi unasema ah, Simba ndio maana ni sababu ya kuipenda?
Oh my God, wote nawapenda lakini Triple C, Kagere, Okwi, Kichuya nawapenda zaidi.
Tunakutakia ushindi mema katika klabu yako hii ya Simba. Karibu sana kuingia katika uwanja huu wa Taifa na kutakia ushindi mwema. Lindi Yetu TV tumefika hapa na tunaendelea bado kupiga story na mashabiki wa Simba kwa sababu ndio tulionao hapa na ni kwa wingi na wamejitokeza wengi sana kuja kuwaona. Ninaye mganga hapa, naona ni wa Simba. Mganga, nakuomba kidogo habari.
Salama.
Kwanza umependeza.
Asante sana.
Katika kamati ile, katika benchi la ufundi upo ni nafasi ya ngapi pale?
Mimi naweza kusema sina nafasi tena yoyote, lakini naamini ushindi tunao na tunashinda tu, lazima tuchinje.
Hebu waambie sasa mashabiki wa Simba kigezo kipi ambacho wao kwa 100% wategemee ushindi?
Baba, na maneno ya kuongea mengi sana kwa sababu najisikia furaha sana. Naamini ushindi upo tu 100% na lazima tuwatoe mchezoni siku ya leo.
Kiuchache magoli labda.
Magoli yenyewe mimi nawapa magoli 6 tu.
Yaani Waarabu wanachezea 6 leo.
Leo lazima Waarabu wacheze 6. Na mimi nimekuja humo ndani kwa sababu ya kushangilia timu yangu Simba, naipenda ni damu kabisa. Lazima tushinde tu magoli 6 bila tatizo la aina yoyote.
Lolote la kuambia mashabiki wa Simba wategemee?
Ni ushindi. Hamna kitu kingine tofauti na ushindi tu. Lazima tuende nyumbani, tuna furaha na tunashangilia. Ushindi upo, magoli 6. Basi.
Mshabiki wa Simba umeahidiwa magoli 6 na mganga wa timu ya Simba ambao sijajua bado wanatoka katika kitongoji gani. Hii ni Lindi Yetu TV, tuko hapa bado tunaendelea kupiga story na mashabiki na tunaendelea kujuzana mawili matatu kuhusiana na leo. Unaweza ukahisi labda ni timu ya Simba ndio inaingia, lakini si kweli. Hawa ni mashabiki wa Simba wanashuka kama jinsi ambavyo unawaona, wako shangwe, wanashanguka vibaya na wanategemea ushindi mzito sana.
Simba Ukawa.
Wanajiita Simba Ukawa, mashabiki nguli kabisa wa Simba Ukawa.
Na maendeleo maarufu kama Naitwa Omari Kambi, habari nzuri tu.
Habari yako mzee?
Afisa habari tawi la Simba mpira na maendeleo maarufu kama Simba Ukawa.
Hongera sana.
Naam.
Naona mko katika hali nzuri ya ushindi.
Sana tu, sana tu.
Mnategemea goli ngapi leo?
Amna kama tatu hivi. Tunaomba Mungu, amna.
Amna.
Si unaona hali ya hewa hiyo babu?
Lolote. Mtashapinduka hapo.
Hali ya hewa ndo kama hivyo unavyoona tena. Kashaumia mtu hapo.
Naona wote mko katika sare. Tutegemee kuona katika jukwaa lenu maalumu ama kila mtu
Jukwaa letu maalum lile lile la kule. Jua letu mvua yetu.
akae
Kigoma mwanzo mwisho babu. Umefungwa hujafungwa, twende kazi.
au sio? Lolote la kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba mimi nawaambia kwamba wategemee mazuri na mpira una matokeo matatu. Lakini sisi kama wanajeshi hatuwezi kwenda kupigana tukasema eti jeshi la nchi jirani litatupiga. Hiyo kitu haiwezekani. Kwa hiyo tunajipa imani timu yetu itashinda, lakini watu wawe na subira kama itatokea tofauti. Ndio maana yake.
Basi poa. Kipigo Kigoma kidogo tusikie.